Najiuliza, pamoja na figa yote hiyo, bado hatumkomboe mkulima wa kawaida. Nataka nishauri mambo yafuatayo. Cha kwanza, pamoja na kwamba umesema ruzuku, sisi wabunge tunasema ruzuku ni lazima na Wizara ya Fedha itoe fedha kumpatia waziri wa kilimo akatekeleze. Na kumekuwa na utaratibu ambao sio mzuri sana. Yaani waziri anakuja hapa anaeleza mipango yake, mwisho wa siku Wizara ya Fedha ndio inakuwa kikwazo. Mheshimiwa Waziri, huo muda ambao mkulima anautumia, kwanza anapoteza muda wake wa kutosha zaidi ya miezi mitatu kuandaa eneo lake. Lakini kinachokwenda kumkwamisha ni hiyo mbolea. Hivi nani anaweza leo kutumia 842,000 alafu kwenye eka moja akapata 700,000? Mkulima gani ataenda shambani? Na safari hii hali si nzuri sana. Hali si nzuri sana. Na kwa sababu hali si nzuri, mwaka jana tumepiga kelele hapa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais alitoa fedha ikaenda kwa ajili ya ununuzi wa mahindi. Lakini ule muda mliotoa fedha mkwenda kumlenga mkulima wa chini, mlikwenda kupeleka fedha mkanunua kwa wale waliolangua kwa wakulima wetu. Tunataka fedha iende mapema, lakini na mbolea iende mapema. Na si kwenda tu, lazima Mheshimiwa Bashe, lazima ubadilishe utaratibu na uchunguze kwa kina nini huwa kinatokea kwenye mbolea. Usipojua tatizo, hata ukiweka ruzuku bado mkulima wa kawaida hawezi kufaidika na hii ruzuku ambayo itakuwa imewekwa kwenye mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira haya ambayo tunazungumza leo, nataka nishauri. Jambo la kwanza, kwa kuwa lazima tuwe na mbegu zetu sisi, kwa sababu tunaingia kwenye ushindani wa masoko, lazima mpeleke fedha za kutosha kwa wakala wa mbegu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna taasisi za serikali zikiwemo magereza. Magereza wana maeneo makubwa tofauti na maeneo wanayoyatumia. Leo tunazungumzia uhaba wa mafuta. Mheshimiwa Waziri, hatuhitaji muujiza. Arudia tena kwa siku nyingine leo, hatuhitaji muujiza. Tunahitaji nyinyi mliopo kwenye nafasi leo muweze kuonyesha dhamira zenu za dhati kwamba fedha hata mkiamua leo kuwekeza kwenye magereza 5 tu, tunapozungumza uhaba wa mafuta leo hatutazungumza tena, tutakuwa tunazungumza namna gani tuuze nje, kwa sababu hizi taasisi nguvu kazi wanayo. Ni nyinyi kuwawezesha nyenzo. Magereza kama yana Manyere pale Kitete wako tayari kufanya kazi. Ile ardhi imepimwa, na hapo umetuambia vizuri, huwezi kuboresha kilimo kama hujawekeza kwenye kupima udongo. Tumeona tuwekeza hapo kwamba kuna fedha imeenda kidogo, tuone kwenye kupima udongo. Mkipima udongo mtajua ni mbegu gani inafaa kuweza kuzalisha kwenye hilo eneo. Na hiyo hatutafanya kama sasa hivi ambavyo tunafanya. Maeneo mengi akiona kwamba Singida wamelima vizuri alizeti leo wamepata, sisi tulipata shida ya mahindi, anasema ngoja na mimi nilime alizeti. Lakini kama mmefanya utafiti, mtamwambia eneo lako linafaa kwa ngano na sisi tunakutafutia soko. Ndio wajibu wa serikali kuwasaidia wakulima. Leo mtu akiingia kwenye kilimo inakuwa kama adhabu. Ukipewa fedha hii, tunaamini mkulima yule wa chini ndio ambaye sisi wabunge tunataka akafanikiwe. Kama ni ununuzi uanze leo. Huu ni msimu wa mavuno. Nkasi tunataka tujue soko la uhakika la wakulima wa mkoa wa Rukwa, zao la mahindi, ile ndio siasa yetu, ile ndio pamba yetu, ile ndio madini yetu kwa mkoa wa Rukwa. Hatutaki itokee kama mwaka jana, na lazima utaratibu uwekwe. Isiwe kwamba ikitokea balaa sasa ndio kusema tunamuomba Mheshimiwa Rais. Hapana, lazima tupate mpango wa serikali. Inapofika msimu wa mavuno, serikali mmejipangaje? Soko liko wapi? Kama nyinyi hamwezi kununua, lazima mtafute soko nje ya nchi. Leo mmeenda kujenga kule bandari. Ukiziona zile bandari Kabwe, Kalema, hazionekani faida yake. Tunataka tutumie zile bandari tupeleke mahindi yetu Kongo, tupeleke Burundi, yawasaidie Watanzania wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.